Unamdiriti mwenzako moyoni. Kwa hiyo tunapoleta mafundisho haya, maana yetu ni kurudisha mioyo ya waliodiritiana, mioyo ya watu waliopeana taraka kimya kimya, mioyo ya watu ambao mle ndani imekuwa vurugu. Tunatamani kila familia wakutane na mstari huu wa Zaburi. Kila familia. Tunaposema familia, tunaongea sana mambo ya baba na mama kwa sababu wao ndio kiwanda. Wao ndio mwanzo wa familia. Lakini hapa tutazungumza leo wa baba, mama, watoto, ndugu wale wanaokaa pale nyumbani. Tunataka kuzungumza mambo yote hayo. Ukisoma ule mstari wa Zaburi 133, tunatamani huu mstari ufiti kwenye kila familia. Zaburi ya 130 ngapi? 33. Ina mistari mitatu tu. Anasema tazama jinsi ilivyo vema na kufanyaje? Na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za nani? Za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa nani? Wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Anasema maana ndiko Bwana alikoamuru nini? Baraka. Naam. Amen. Sasa aka kamstari hasa kale ka kwanza, anasema ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kumbe munaweza kukaa pamoja lakini msiwe kwa nini? Kwa umoja. Yaani kuwaweka watu pamoja ni kitu rahisi, lakini kuwafanya wawe na umoja ni kitu kingine. Kwa hiyo tunatamani familia zote zikae pamoja kwa umoja. Sasa watakaeje pamoja? Ndio tunaandaa mafundisho haya ili kuwaleta pamoja kwa umoja, kusudi kila mmoja afurahie ile familia, kila mmoja afanyike baraka kwenye hiyo familia. Sasa tutakuwa na maswali kadhaa yatakayotuongoza. Nimesoma baadhi ya maswali ambayo mmeandika hapo. Mengi, asilimia kubwa yako kwenye mafundisho ambayo nafundisha leo. Kwa mengine tutajaribu kuyafafanua, mengine nitafafanua wakati nafundisha haya mafundisho ambayo nimepanga kusema leo. Nataka tuanze na kafalsafa haka ili uweze kuelewa somo ambalo nataka kulifundisha leo. Mwanadamu kinachomsumbua na kinachomtesa siku zote ni jambo moja tu. Mwanadamu kinachomsumbua na kumtesa ni jambo moja tu. Unajua, ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu aliumba, si ndio? Kinataja uumbaji. Lakini wakati huo huo nilisema juzi, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa sababu kama Mungu ni muumbaji na sisi tumeumba kwa mfano wake, unafikiri sisi tunakosa kuumba? Maana yake na sisi pia kwenye mawazo tuna uumbaji. Huyo jirani yako hapo ni muumbaji, ila anaweza kawa naumba vitu sisi hatuvioni, lakini ni muumbaji. Ndio maana kila jambo unalotaka kulifanya, kabla ya kulifanya unatangulia kuliumba kwenye akili. Amen. Yaani ukitaka kujenga nyumba unajenga kwanza kwenye nini? Yaani unasema najenga nyumba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Umewahi kupelekwa na mtu kwenye uwanja wake? Umewahi kupelekwa kwenye uwanja wake ambapo anataka kujenga? Umewahi kuona jinsi anavyounda nyumba kwenye kichwa? Unakuta anafika pale anakuonyesha mpaka jiko. Uwanja uko plain. Anasema hapa patakuwa sitting room. Hapa.
Yaani sofa zitakaa hivi, zitakaa hivi. We unaona majani. Unaona kuna miti. Alafu yeye anakuonyesha sitting room kwenye mti. Anakuambia alafu hapa patakuwa na korido. Patakuwa na chumba cha watoto upande huu. Wewe unaona mti. Alafu anasema upande huu pale kwenye shimo pale ndio bedroom ya itakuwa ndio ya kwangu pale. Wewe unaona shimo. Alafu na yeye anakushangaa kwamba ina maana huioni nyumba. Maana yeye tayari amefanyaje? Ameiumba. Imekamilika. Ndio maana ukuta mtu hajasomea mambo ya uinjinia, lakini anakosoa fundi. Anasema upande huu ilikuwa iwe, kwa sababu anafananisha na ile alafu na hii. Anasema hapa mbona kama mmebana hapa? Kwa sababu anapima ile nyumba ya kichwani na hii. Hapa ni kama, unajiuliza wewe ni fundi. Sasa hapana, lakini najua hapa ilitakiwa. Kumbe ana picha ya jengo kichwani. Ameumba. Amen. Wangapi bado hamjaanza kumiliki magari? Yaani hujaanza kumiliki gari lako. Haujanunua gari. Yaani huna gari la kwako ambalo unapaki nyumbani. Una magari yanayopakiwa sehemu za wengine, lakini huna gari unayopaki nyumbani. Maana kwa sababu magari kila mmoja nayo, mengine ya kwetu yote hayo yanapita humo, wataenda kuyapaki huko. Na vijana wetu makanga wanafanya kazi kwenye magari yetu. Kwa tunawapa hela ili waweke mafuta, wafanye service yaendelee kutembea. Zinazozidi wale kidogo ili. Lakini hujaanza kuwa na gari ya kwako ambalo unapaki nyumbani. Punga mikono. Sasa wangapi wanaamini kwamba siku moja atamiliki gari? Hapo hata wale ambao hawakunyosha mara ya kwanza. Unaamini siku moja utamiliki nini? Gari. Lakini kabla ya hilo gari ambalo unaamini siku moja utamiliki, tungepima kichwa chako kina gari tayari. Una drive. Yaani una gari kabisa, unaendesha ukiwa kwa bed, ukiwa chini ya blanketi, umejifunika huku na drive. Una gari yako, unatoa na lift. Una gari yako nzuri kuliko magari ya wengine. Ndio maana kuna wakati unampigia mtu honi wala hata hakupishi. Anaangalia gari lako, anafananisha na la kwake. Anaona la kwako ni kama mkweche tu. Kwa hiyo unapiga honi na kupigia za hapa, pita huko, pita. Ndio maana umewahi kuona mtu anatembea barabarani anatabasamu peke yake. Unakuta mtu anatembea barabarani, yaani ana furaha hivi. Unajiuliza, kwani anafurahi? Yaani wewe ndio humuoni, mwenzio yuko kwenye V8. Wakati wewe unaona anatembea kwa mguu, yeye yuko ndani yani ya V8, yuko kwenye gari ya maana. Ndio maana kuna wakati akikuta mahali barabara imenyoka, unakuta mwingine anaweka na kamkono hivi anatembea afu anafanya hivi. Yaani kumbe kula anasema kwa mfano kama hapa naipa tano, naipa tano. Yaani ana drive kwa wewe unaendesha gari unamuonea huruma na yeye anakuonea huruma kwa sababu anafananisha gari lake na lako. Anasema kwa kweli hali ngumu, anaendesha hii, subiri hii ya. Yaani ameumba, ana gari la kifahari. Wewe nenda barabarani humo, utawakuta mtu anatembea kwa mdundo, yaani analinga pako, unasema analingia nini huyu? Yaani wewe unamuona vile anatembea, mwenzio yuko mbali. Mwenzio anapanda ngazi kwenye nyumba ya ghorofa aliyojenga. Wewe unamuona anatembea kwa mguu, mwenzio yani yuko mbali, yani kuna mahali ameumba. Kwa sababu hata ukisoma Biblia, mlango wa kwanza Mungu alikuwa anaweka ramani. Mlango wa pili utekelezaji. Amen. Ndio maana mtu mmoja anasema ina maana watu waliumbwa wawili, yule wa kule na wa huku. No, mmoja ramani, nyingine utekelezaji. Kwa hiyo Mungu aliweka kwanza ramani. Kwa hiyo mwanadamu na yeye ni mtu wa ramani. Ni mtu muumbaji, ana vitu vingi. Ndio maana Hata sisi wahubiri, wachungaji mtakuwa shahidi, mwenyewe ambao mmewahi kupangwa kuhubiri. Unaposimama hapa kuhubiri ni mara ya pili. Mara ya kwanza nimewafundisha semina hii usiku. Nimefundisha usiku, nimesema nikisimama nitaanzia hapa, kwa usiku nimefundisha. Ndio maana unaweza ukashangaa ile semina ya usiku ilikuwa nzuri kweli kuliko hii ya sasa. Kuna wakati unapanga unashangaa hapa vimekuja vitu vingine tofauti na mkutano wa usiku. Umewahi kuona mtu hajawahi kusimama kuhubiri hapa anakosoa mahubiri ya wenzake? Kwa nini? Akiwa kwenye blanketi ni bonge la mhubiri. Yaani anasema kwa mfano itokee Kokonyo amenipa nita. Yaani kule ni mhubiri. Kiasi kwamba sasa akiona watu wanasubiri anasema watu wanachezea madhabahu wakinipa. Njoo asimame hapa, vile vya kwenye blanketi vimepotea vyote. Amen. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu anayeumba. Ni muumbaji. Sasa ule uumbaji ndio unaotutesa. Sasa kama mtu anaumba nyumba, kama mtu anaumba magari, kama mtu anaumba kila kitu, anakuwa nacho kilicho complete, ila inakuwa shida kuvitoa. Je, unafikiri watu hawaumbi mtu wa kumuoa na kuolewa? Kwa hiyo ndio maana mwanaume na yeye katika uumbaji wake anamuumba mke. Anasema mwanamke nitakayemuoa nataka hivi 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 hivi, awe wa tabia hizi hizi hizi, awe na nini hizi hizi. Anamuumba, anakamilika. Sasa kumpata uliyemuumba. Ndio maana ukimwambia mtu kwa nini unachelewa kuoa, anasema Mungu nipe muda kidogo. Anamtafuta aliyemuumba. Maana tayari kichwani anaye. Ana mke mkarimu, ana mke mpole, amemuumba mpole, hana maneno, hana nini, hamgombezi, hampigi, kichwani. Sasa nakuja kubeba kamama kako tofauti na yule aliyemuumba. Anajiuliza, huyu ndo katokea wapi huyu? Yaani muumbaji wangu ulikuwa mtu mpole, mtu yuko hivi. Sasa huyu yukoje huyu? Ndio unasikia watu wanasema mwanaume hongera kwa kuoa, wanasema yani acha tu. Anasema kwa nini? Yaani anateseka, kinachomtesa sio mke, kinachomtesa mke hafanani na yule aliyefanyaje? Aliyemuumba. Tena wanaume tunajua kuumba. Wanaume, unafikiri kitu gani kinafanya mpaka uwe jasiri kutoa ng'ombe zile mahali, utoe ng'ombe 5, ng'ombe ngapi? Wanakuambia ukalete na mbuzi hizo, ukalete na vitenge hivyo. Kwa nini unatoa? Kwa sababu umemuumba. Unasema ng'ombe, ng'ombe kitu gani bwana kuliko huyu? Pesa kitu gani kuliko huyu? Kwa hiyo unakuwa umemuumba aliyekamili, hana shida. Hey! Unakuja kubeba, unaweka ndani. Unakumbuka uliyemuumba alikuwa sawa, lakini huyu vuvuzela. Unakuta unakaa mama kana mdomo hako. Hey. Mke wangu sasa mwisho nafananisha aliyekuwa kwenye kichwa changu hakuwa na mdomo. Huyu niliyemuumba mbona sio huyu? Kwa kinachokutesa ni kwa sababu ya umeletewa kitu feki tofauti na original kilichokuwa kichwani kwako. Eti wamama, nyie mliolewa tayari, unavyojiona ndiye wewe ulikuweko Kwenye uumbaji wa Bwana wako, yani wewe ndiye aliyekuumba, au hata wewe mwenyewe unasema hey, kama angeniumba mimi alikosea udongo. Amen. Kadhalika wamama nao wanamuumba Bwana. Anamuumba Bwana, anamuumba we. Anamuweka na tabia, asiwe mbaili wa hela, asiwe nini na nini, awe na nini, na nani. Yaani akamuumba, anakamilika. Ndio maana najiuliza, mwanamke anapataje ujasiri wa kuacha wazazi wake kuambatana na mtu? Mtu. Kwa sababu leo nafundisha, kwa lazima nifundishe uhalisia. Nifundishe uhalisia. Tuachane na mambo ya imani ya kina wachungaji. Ya imani. Unajua kuna imani na uhalisia. Imani inasema huyu ni mwili mmoja, nini mmoja, hiyo ni imani. Uhalisia unaenda kuishi na mtu ambaye sio ndugu yako. Hamkuzaliwa pamoja, hamjakulia pamoja, kila mtu na tabia zake. Alafu ndio maana niliwaambia siku moja kama kuna miracles ni familia. Kwa sababu unaanza kuishi na mtu ambaye hata hukumzoea. Alafu kichwa cha ajabu unampenda kuliko ndugu zako mliozaliwa pamoja. Ndio maana unakuta ndugu yako wa damu anakuomba hela, unasema sina kabisa, sina hela, sina kabisa. Niko tupu. Anakuja huyu anasema nataka kusuka. Unasuka shilingi ngapi? Yaani huyu ndio zinapatikana hapo hapo zinatoka. Sasa huo ndio muujiza. Lakini sasa ujasiri wa kuacha wazazi kuambatana na huyu ni kitu gani? Ni kwa sababu kwenye mindset ulikuwa umemuumba. Alafu ghafla unakutana na mwanaume Boko Haramu si Boko Haramu, Alishababu si Alishababu, na uwezi kufanya chochote kwa sababu ndo mama nakuta mama anateseka. Kinachomtesa anasema, yani huyu aliyekuwa kwenye kichwa yuko wapi mpaka? Kwa hiyo kinachokutesa sio mwenzako. Kinachokutesa ni yule uliyemuumba. Unajua kwa nini watoto wetu wanatusumbua? Kwa sababu kabla mtoto hajazaliwa, mna wa kwenu mliyemzaa tayari. Yaani mama haja mjamzito, mmepata katoto tayari kwenye mindset. Mna katoto kana akili, mna katoto kaaminifu, mna katoto kanaenda shule, mna katoto kamesoma, mna katoto kanani. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wana shida, mchungaji niombee, tupate mtoto. Maana anawasumbua, anacheza kwenye vichwa alafu hajatokea. Ana akili kwenye vichwa hajatokea. Ameenda mpaka university kwenye vichwa hajatokea. Sema mchungaji tuombe, baba wajalie wapate mtoto. Lakini sio kwamba wapate mtoto, wanaye ila hajatokea. Sasa ndo anatokea mtoto, mama anakuwa mjamzito, ona mama anavyofurahia lile tumbo. Leo unakuta wakati mwingine anasema amecheza. Anamuita na mume wake anasema njoo msikilize, njoo. Kinachofanya mpaka wanaliingia lile tumbo, katoto tayari wao kalishafika university. Kwa unakuta mama na baba anasema, anacheza, anacheza. Yaani mama na yeye utakuta yani anadeka na nini. Si unajua wale wamama, kuna wamama wametofautiana. Kuna wamama akipata mimba mzee utaisoma namba. Utakavyosumbuliwa. Anaweza akakuamsha saa 8 usiku anasema anataka kitimoto. Unamuuliza we, kitimoto wamefunga saa hizi? Nenda. Unaenda kutafuta bodaboda, mnazunguka kwenye mabaa. Mnazunguka we, unapata kitimoto unamletea. Anasema umechelewa. Lakini kinachofanya wanasumbua. Wana katoto tayari wamekaumba, wanakosubiri katokee. Alafu ghafla anazaliwa mtoto mwizi, anazaliwa mtoto si nini, anazaliwa mtoto asikii. Anazaliwa. Ndio unakuta wazazi wanaumia kwa sababu kinachofanya waumie, wanakompea na yule aliyekuwa kwenye kichwa na huyu ni watoto wawili tofauti. Unavyojiona wewe, wazazi wako wanasikia fahari kwamba wewe ndio ulikuwepo kwenye kichwa chao, au unasema kwa kweli mchungaji, Mimi wazee walibugi kama waliniumba mimi. Sema kuona watoto ambao wazazi wako vijijini kule, yeye yuko hapa Nairobi. Mwaka unaisha, hajui wazee wanakulaje, hajui wanafanyaje. Yuko hapa Nairobi. Yaani anachagua nyama za kula, anachagua sausage, anachagua mapishi, anachagua hoteli, wazazi wake wako kule wanakula njugu, maharage mpaka matumbo yanasema tusamehe. Lakini watoto wake wako mjini. Wako mjini wananusa mpaka nyama hii. Za kuharibika harufu. Wazazi wake kule hata nguo. Nilisema siku moja, wazazi wa kiume, baba anavaa blouse. Hajui hata mashati. Huku mnasema blouse. Zile za mama. Kwa sababu ameenda kwenye second hand, kwenye sisi tunaita mitumba. Ni mitumba. Wanauzia vile vipaza sauti. Tuwe tusipika tule. Leo leo buku jero jero 500 500 1000 zile. Kwa baba wa watu anaenda pale amesikia 500 500 anafuata. 50 50 anakuta hey, anachambua hiyo blouse. Sasa hii shati. Muuza mitumba hawezi kumwambia mzee hiyo ya wanawake. Yeye anachotaka ni kuuza. Kwa mzee anapima anasema unaona mzee hiyo imekaa hiyo. Huku anacheka tu. Imekaa mzee hiyo. Analipa mzee wa watu anavaa anatembea nayo mitani, lakini mtoto wake yuko Nairobi. Hivi kweli tuseme wewe ndiye ambaye wazazi wako walikuumba kweli? Au wewe ni matirio mengine yaliyo? Unajua kuna watoto wa ajali, accident. Yaani ulizaliwa by. Kwa hiyo kinachosumbua familia nyingi sio kwamba watu wanaokaa pale hawafai kabisa, lakini hawafanani na yule aliyekuwa wapi? Kwenye kichwa. Ndio kinachokusumbua. Ndio maana kila ukimwangalia mke wako unamkadiria, unaona. Ndio maana tungekupa second selection. Ungemselect huyo, ungemchagua huyo, uwe mkweli. Wangapi ni wakweli wa nafsi? Yaani anasema mchungaji, mimi nikiamua kuwa mkweli nakuwaga mkweli kabisa. Wangapi wanasema mimi nikiamua nakuwa mkweli kabisa? Punga mikono. Wewe ambao unasema nikiamua tu nakuwaga mkweli. Nakuwa mkweli mpaka wakati mwingine najiambia ukweli mimi mwenyewe kwamba mimi akili haziko sawa. Unakuwa mkweli. Sasa sema ukweli sio kwa sauti. Jisemee moyoni. Yani upewe fursa ya pili, nafasi ya pili. Yani Mungu aseme umekaa na huyu enough. Wewe nenda na wewe nenda. Sasa mko huru kuchagua, chagua yote. Ukimrudisha yule sawa, ukichagua mpya sawa. Sasa jisemee ukweli. Ukweli ambao hata jirani yako hausikii, ni wako mwenyewe. Umejisemea? Umejisemea? Umejisemeaje? Au usionyeshe dalili. Unajua hapa tuko live. Hatukitikisa kichwa hivi watu wakakiona watamwambia mkeo. Watasema alifanya hivi, nafikiri asingekuchagua tena. Kwa hiyo sitaki kugombanisha nyumba za watu. Kausha. Maana wengine mmekaa na partner. Uko na mke wako pembeni. Wangapi wamekuja na wake zao? Halafu mke wako anakuangalia, hunyoshi, yuko hapo. Nauliza wangapi wamekuja na wake zao?
Umekuja nao wangapi? Maana naona mikono miwili. Haya. Sasa hebu sema ukweli, hivi ungepewa wakati mwingine ungemrudisha huyo mama kweli? Yaani kuna watu wangefika mahali wangesema, Yesu, ulikuwa wapi? Nimeteseka miaka yote hii, unakuja kunitoa prison sasa. Ndio, kuna watu wanateseka kwa sababu wameangukia mikononi mwa watu ambao sio watu wa ndoto zao, kwa sababu walikuwa na ndoto. Ndio maana wala vijana ambao hawajaolewa hapa, hawajaoa, usifikirie hawajaoa au hawajaolewa, kwenye mindset wameoa. Unaniangalia nini? Yaani huyu tayari huyu. Lakini ngoja nimsogelee tena, amenikimbia. Amenikimbia namfuata. Lakini huyu kijana wangu tukipeleka kichwa chake laboratory, tukakipima na hizo ndevu za uongo, tukakipima tayari umo kina mke, tuseme yani ana mke, ana watoto, ana mke anamfulia nguo, anamnyoshea, anamwekea chakula kwenye hotpot. Uongo? Ni kweli? Ni kweli. Yaani ana mke, anamfulia nguo, hatuwezi kujua. Yawezekana mke wake akawa yuko kwenye kundi hili hapa, lakini tayari anamfulia, anafanyaje, anafanyaje. Hata ndo atakuja kubeba mama ambaye anamwambia nifulie nguo, anasema hata za kwangu mimi mwenyewe sijafua. Anamwambia nasikia njaa, anasema mimi mwenyewe sijui kama una nani hapa, nikanunue viepe, nikanunue nani kule, maana mudi ya kuingia jikoni sina. Anamwambia ninyoshe nguo, anasema we, tangu lini mimi nimenyosha nguo mimi? Anamwambia kwa sasa. Mwisho anaanza kujiuliza, wakati ule na shuti kuna kabinti nilikazumu kalionekana hivi kweli ningekabeba kale kangenisumbua kama huyu kweli, kange ni nani kama huyu kweli? Kwa sababu aliyekuwa kichwani kwake alikuwa yuko safi. Ndio umeacha na kuzumu. Jamani, hawa ni vijana wangu. Huyu huyo Clinton ni vijana wangu. Na wengine wako hapa wanapiga vyombo. Kwa hiyo nikiwatolea mifano wala msipate tabu. Mi wao tunamaliza nanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio Clinton? Maana wako hivyo eh? Wanazumu sana. Kwa wakifika kwetu sisi wanapitisha haraka. Wakifika mahali pana mrembo wanamuzumu kabisa. Clinton wamekuona. Sema tu sasa wasikilizaji wakuoni huko nyuma ya kamera. Kesho siku ya mwisho wote wanaoshuti watakuja hapa mbele. Wasikilizaji wetu wawaone watu waliokuwa nawapelekea message, mahubiri, waliokuwa na Zoom. Tunataka kesho kwenye ibada mtapita hapa mbele wote muonekane. Hasa Clinton. Akaoa kabisa aliyekuwa na mzumu hivi. Jamani, leo tumesema usiwe serious, tupo kijiweni. Tunaongea mambo yetu wana familia. Kwa hiyo usiwe serious sana. Haleluya. Kwa hiyo mumeanza kuona sasa kinachokutesa ni nini? Kinachokutesa ni ile picha, ule uumbaji uliokuwa umeumba. Ndio maana wale ambao hawajaoa bado wanateseka, maana picha zinawatesa. Wana watu ambao wako sawa, sasa wanasema watafika lini hawa, wako bado tu humu. Mwanadamu ni muumbaji. Kwa hiyo kinachokuja kukutesa, unakutana na mtu yuko tofauti na yule aliyekuwa kwenye. Na moja ya tabia ambazo wanafamilia hawazipendi, akikutana na huyo mtu ambaye hakumtarajia. Ngoja nitaje chache. Jamani, sasa mtawafanya washindwe kufanya kazi.
Mtawafanya kazi. Eti ameziona nywele pale, ameona nani pale, amezoom. Sasa mtafanya washindwe kufanya kazi. Vijana wetu tunawapenda, ndio maana we are joking with you. Amen. Mnajisikia vibaya? Kuna corona? Amen. Si hamujisikii vibaya? Si mmesikia Clinton alizumu mpaka kaoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna baadhi ya tabia ambazo zikiwemo miongoni mwa wanafamilia zinakufanya uchoke kuishi na huyo mtu. Nizitaje chache. Ninapozitaja uwe wewe mwenyewe unajiangalia kwenye kioo kwamba hii imo. Kwa hiyo mwenzangu anateseka na mimi Mgogo. Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwa hiyo nikajirekebishe. Kuna baadhi ya vitabia ambavyo nitavieleza kwa njia simple ili ujielewe unavyotusumbua. Tabia ya kwanza, nianze na hii ambayo inasumbua dunia nzima. Katika ndoa zote duniani, kama kuna kitu ambacho wanandoa wanateseka nacho, na ukiwa na tabia kama hiyo, mwenzako lazima ateseke, automatically lazima ateseke. Ndio maana siku moja niliwapa mifano, nikasema ni heri mtu akuibie sofa, akuibie gari, abebe vitu vyote nyumbani asafishe, lakini akuachie mwenzako. Mtu akikuibia mwenzako inauma. Inauma. Yaani katika vitu ambavyo Mungu alituumba sijui kwa nini. Tena sio binadamu tu, mpaka wanyama wana wivu. Kwa hiyo ukitaka familia yako iwe na amani, hasa nyinyi ambao tayari mko kwenye ndoa, epuka dhambi moja ambayo hata ukisoma kitabu cha Wagalatia 5 anapotaja matendo ya mwili, anasema matendo ya mwili ni, ameanza na hiyo. Ameanza na hiyo, anajua hiyo ndio inayosumbua. Anasema matendo ya mwili ni uasherati, alafu anafuata mengine. Manake mengine haya yanavumilika kidogo. Kama kuna kitu kinaumizaga familia ni kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Yaani ukitaka familia yako ikae kwa tabu, umpate mtu ambaye sio mwaminifu. Inauma. Ndio maana niwaambia bora mtu abebe sofa, abebe kila kitu, akuachie mkeo. Mtakumbatiana, tutanunua vingine, mnafarijiana. Lakini wakibeba huyo huyo utakumbatiana na nini? Ndio maana niliwaambia siku moja, kuna dhambi zingine mtu akikufanyia ni rahisi kumsamehe. Lakini hii neema ishuke. Yaani ashuke Yesu mzima mzima kuja kukusaidia kusamehe. Dhambi zingine zinasameheka kirahisi. Ukisikia mtu ameiba kitu unaweza kumsamehe. Ukisikia sijui amefanya nini unaweza kumsamehe. Ukisikia mtu, lakini usikie mtu ameshughulika na trouser yako, dada, utamsamehe kirahisi kweli? Usikie alafu mnaimba naye, yaani unaweza ukazila na kwaya. Yaani hii kitu haisameheki kirahisi. Yaani mkute mtu yupo uwanja wa Kasarani, Gor Mahia na Sofapaka, refali shetani, mechi inachezwa, alafu useme anyway ni ligi tu ilikuwa inaendelea, hamna shida, ni shetani. Hiyo inauma. Ndio maana nimekwambia ili ndugu wakae pamoja kwa umoja, ikwepe sana hiyo. Tuna mili isiyoridhika. Tuna mili ambayo wakati wote inatamani huko huko kule. Lakini ukishaolewa, ukishaoa, jidiscipline.
Fika mahali uiambie nafsi yako, nafsi yangu, hata ningekupa wanawake wote usingelizika, hata ningekupa wanaume wote usingelizika, lizika na huyu. Hiyo ndio imesambaratisha familia nyingi, ndio maana nimeanza na hiyo. Ndio maana ndoa nyingi watu walichoachana ni wachache wanaoachana kwa sababu ya mali, ni wachache wanaachana kwa sababu ya vitu mbalimbali, lakini asilimia kubwa ni hapo. Ndio maana mtu mmoja alikuwa ananiuliza kwa nini ndoa za watu wa zamani zilidumu. Nikamwambia kwani zamani kulikuwa na ndoa? To be honest, kulikuwa na ndoa gani? Yaani mtu ana wanawake watano, pana ndoa hapo? Huyu mama aliye katikati ya wanawake watano, wivu utatoka wapi? Mume wake asipomuona anajua yupo kwa mwenzake, na yule anasema tuko kwa mwenzake, kumbe ameenda tena kwa mwenzao mwingine. Yaani umama anajipikia chakula na kula na wanae kula, akija baba atavikuta. Kwa sababu hawana uhakika kama leo atalala hapa, kesho atalala wapi. Yaani hakuna ndoa, hakuna upendo hapo. Lakini leo kwa nini ndoa zinasumbua? Unamwangalia huyo huyo na yeye anakuangalia wewe. Kila mmoja anamwangalia mwenzake. Kwa ndio maana anataka kujua wakati wote uko wapi, unafanya nini. Ndio maana niliwaambia watu wengine, ukitaka kunusuru familia yako, nunua kasimu kazuri tuwili, ka kwako na ka mkeo, muunge WhatsApp. Usipende kupiga zile nani za kawaida. Ukimjua mwenzangu ana wivu, wakati wote iwe video call. Wakati wote. Hata ikiwa ofisini ndi, niko ofisini, anaziona laptop. Hey, nakuona, nakuona. Hata ukiwa kwenye matatu ndi, hey, umebanana, umesimama. Hafurahii kukuona umesimama, anafurahia kwamba uko safe. Maana kuna watu wanasema mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Vitu vingine ni kutumia tu tekniki ndogo. Unakajua, unajua tuseme ukweli, wanaume na wamama, wanawake wametuzidi kupenda. Tuseme ukweli. Tuko kanisani. Kijana wangu anatabasamu, ananiangalia, anasema mchungaji, mbona mimi nampenda sana mke wangu? Najua wewe unampenda sana, ila sijajua kama umemzidi kweli. Maana namuonaga kikaa hapo siku nani anavyokuangalia kwa fahari. Yaani kama sisi wengine wote midoli, yani anakufurahia wewe tu. Ukiwa unaimba hapo unakuta anakuangalia wewe. Waimbaji ni wengi lakini mkao anakupenda wewe. Kwa hiyo wanawake wanapenda wakati mwingine kuliko sisi. Tuseme ukweli. Ndio maana unasema mchungaji, uwe bibiliko. Haya, ngoja nirudi bibiliko. Kwani katika maagizo tuliyopewa, sisi wanaume tulipewa kufanya nini? Kwa sababu gani? Wanawake walipewa maagizo gani? Kutii. Sisi tuliambiwa tupende, ndio mtihani wetu. Wamama mtihani wao kutii. Kwa nini alituagiza? Kwa sababu kila mmoja alipewa ambacho na mapungufu nacho. Sisi tukaambiwa tupende, kwa sababu kupenda kwetu ni shida. Na hakuna kitu mwanamke anakipenda kama kupendwa. Na hawa wanawake hawakuagi. Ni mwili ndio linabadilika kwenda na, lakini wakati wote ni msichana. Wakati wote alivyokuwa anapenda, unamchezea akiwa msichana kwenye uchumba, hata kizaa watoto bado anataka kushike masikio yake, bado anataka kumkumbatie, bado anataka kusema bado anataka yani anapenda hata akiwa jikoni anakaanga mboga, ukimshika kwenye nani ukamwambia anajisikia raha bila kujali ana miaka mingapi, ana watoto wangapi, bado ile michezo wakati mlipokuwa wachumba anaitaka mpaka leo. Ndio maana wakati mwingine ukipita karibu yake anakuangalia kwamba hajanigusa kabisa.
Ndio maana wakati mwingine anaamua kupaki gari vibaya tu, analipaki gari lake vibaya, anapaki gari vibaya tu. Yaani akipaki vibaya anataka wewe uombe kupita, uwashe indicator, uwashe indicator, yaani mwambie umekaeje? Yaani yule ukimpiga umekaeje, utaambia Alilipaki makusudi tu, anajua hii barabara ni ya gari moja, lakini bado amepaki. Haleluya! Alafu na wewe unahama njia, anakuta unazunguka kwenye sofa huko. Anasema mbona unapita huko mkote huko na nini? Ah, niliona umepaki vibaya. Ambia wewe, si ningekupisha. Yaani alitaka wewe ulisogeze gari lake, usogeze. Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanataka kukaa. Kwa hiyo wenzetu wanajua kupenda. Ndio maana mwanamke akipenda kamaliza, hata mume wake akifa bahati mbaya, inachukua muda kuwaza kwamba naweza kuolewa. Utasikia alienda na upendo wangu. Hata kama kuanzia miaka 4 ndo anaanza kuona kumbe kuishi peke yangu ni kazi. Mwanzoni yule anasema siolewi, siolewi kabisa kabisa. Anakaa miaka 4, 5 na anaona ndio mwisho anaanza kulegeza pole pole kwamba anyway Mungu akimleta mwingine sio mbaya. Kwa sababu wenzetu wanapenda jumla, lakini sio wanaume. Mwanaume anafiwa siku ile ile. Ile ile. Jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kusema zamani kulikuwa na upendo, kwa sababu tayari baba kisha kuwa na wanawake wengi ameshaua upendo kwa huyu mama. Ameshaua kabisa. Kwa hawezi kuwa na wivu naye tena. Sana. Kwa hiyo maana asipoonekana anajua yuko kwa wadogo zangu. Kumbe hata kwa wadogo zake hayupo, yupo kwa wadogo wengine. Ndio maana ndoa za zamani zilikuwa hazisumbui, kwa sababu wamama walikuwa wana upendo wao unauawa. Ukishauawa basi yeye anabaki tu hapo kuzaa na kupika, kuzaa na kupika. Huwezi ukamwona na stress kwamba si mke wangu yuko na nani, si mume wangu yuko na nani, wala. Lakini wa sasa hivi mimi mke wangu yuko Mbeya, lakini anajua muda na usimama na naomaliza. Kwa akipiga hasa, hey, umechoka, umechoka, lakini furaha yake ni kuona niko safe. Au mnafikiri kwa sababu ni mhubiri kwa anajua huyu hamna shida? Wanawake hata angekuwa mke wa mchungaji bado wana wivu. Kwa sababu wanawake wanajua kupenda. So unamuona mke wa rafiki yangu anavyo akimwangalia mumewe. Yaani hapo alipo anatamani ampakate, anatamani ambebe, anatamani afanyeje. Ndo asikie kuna mtu anamuibia. We. Hey. Kwa hiyo dhambi hii nimeisema kwa makusudi, inaharibu familia. Yaani unataka kusambaratisha familia yako, acha uaminifu, anza kutembea hovyo hovyo. Familia yako itasambaratika sasa hivi. Hata mungekuwa na hela, mwe na majengo ya kifahari, mwe na kitu gani, ukikosekana uaminifu, kila kitu ni useless. Kwa unaongea na mtu hapa ambaye hajatulia. Na mnaonekana wengine hivi naongea mnaangalia chini. Unaangalia chini namna gani niangalie mimi? Yaani kuna watu hapa naongea nao sio waaminifu kabisa. Hebu mwangalie mwenzako kwenye macho. Mwangalie body language. Inasomekaje?
Maana watu ambao sio waaminifu, unaona macho yao kama vile wame. Hiyo ni kitu mbaya, inaharibu kabisa uaminifu. Yaani uaminifu ukipotea, basi familia haiwezi kukaa sawa. Wakati wote utamuua mwenzio na pressure. Amen. Ni sawa. Hasa wamama ndio tunawaonea, kwa sababu mama akishapata mtoto wa kwanza anakuwa nusu skrepa, akipata wa pili skrepa krepa, akipata wa tatu skrepa kabisa, chuma chakavu, hana kwa kwenda, kwa kuangalia wewe tu. Lakini sisi kuwa skrepa tunachukua muda. Kwa mtihani mkubwa uko na sisi, sio wa mama. Sisi ndio tuna mtihani mkubwa wa kutunza uaminifu. Ndio maana mtu mmoja aliniambia, mchungaji, nilihubiri Tanzania. Sasa mchungaji, kwa nini unakemea sana wanaume? Wamama unawakemea kidogo, wanaume sana, si unatuonea wanaume, si kwa nini? Huu una balance. Nikasema tukija kwenye uhalisia, reality, wanawake wanadhibitika. Unaweza ukamdhibiti. Mnasema kudhibiti? Unaweza kumdhibiti mwanamke akadhibitika. Unamcontrol. Kwa sababu ukiona kama vile kichwa hakinani hakijatulia, nga anaenda to hospital, kurudi kliniki, si wapi? Kliniki si. Kwani hamjanielewa? Kwamba mama ukiona kichwa nga anajibebea kamzigo kake tu. Kamzigo kake anaenda nako hospital, anapima, anarudi. Amesema mtoto anacheza. Haya. Miezi 9 yote hakusumbui, hata we mwanaume huna pressure. Nani anakuibia huyu kabeba mzigo? Nani anakuibia? Kwa hata kichelewa Nairobi, unajua tu magari yanamsumbua. Hakuna mtu anaibaga. Kwa hiyo unaweza ukamdhibiti, ukawa na amani kabisa, maana kajibebea nini? Mzigo wake anazunguka nao. Anaenda leba, anashusha. Akishusha ameubeba tena, ananyonyesha. Nyonya mwanangu. Nani anasumbuka naye? Katoto kakikua, unaona kama huyu anaweza kasumbua tena, nga. Kwa hiyo unaweza ukamdhibiti. Lakini mwanaume hana nga. Hana muda wa kliniki, hana muda wa leba, hana muda wa nini. Ndio maana wanaume nashughulika nao sana. Ndio. Kwa hiyo hiyo dhambi mkiiweza kwenye ndoa yenu, mkadumisha uaminifu, familia yenu itakuwa na amani. Haya maneno mengine yanadhibitika kuliko hiyo. Sasa ya pili, hakuna watu wagumu kuishi nao kama walalamikaji, complainer, wanung'unikaji. Kukaa na mtu kwenye familia ambaye ni mnung'unikaji na mlalamikaji, wanachosha. Yaani wako watu amejiseti yeye wakati wote ni kucomplain. Akikuta sahani, nani ameweka hapa? Nani ameweka hapa sahani? Nani ameweka hapa? Anaweka kikao na sahani. Sahani hizi hazikai hapa. Hey. Wewe ukiichukua ukaipeleka mahali kunakotakiwa, kuna shida gani mpaka Yaani chakula kimechelewa kidogo. Leo chakula tumekula, leo chakula kimechelewa. Yaani ni mtu wa kulalamika, kulalamika. Na walalamikaji kuishi nao ni shida. Na niliwaambia watu mahali fulani, usiombe wa mama usiombe ukaolewa na mtoto wa mama. Mnamfahamu mtoto wa mama? Yaani yule ambaye alipendwa sana na mama yake. Kwanza Watu wa namna hii wanachelewa kuoa. Pili, wakioa wake zao wanateseka sana, kwa sababu kila kitu ni mama, kila kitu. Yaani hata ukichelewesha chakula, mama mpaka sasa hajapika mama. Yaani eti imagine muda huu bado chakula, imagine. Unakuta tu mama anakupigia simu, we eti chakula bado? Ndio naivisha hapa, mwenzako analalamika. Unajiuliza ameendaje mpaka kwa mama amempikia? Yaani hata akipata mshahara, mama, nimepata salari yangu, sasa unanishaurije mama? Wamama mliolewa, punga mikono. Mume wako ni mtoto wa nani? Kama ni mtoto wa mama utateseka. Tena bora sasa ishie kwa mama. Kwa unakuta dada zake, mama yake, what? Kwa wewe unaolewa sio na mtu mmoja, umeolewa na mama yake na dada zake. Umekuwa wifi, huku mnasema mawifi, sister in law, eh? Ni sister in law. Tunasema wifi. Sio wife, wifi. Sasa huyo sister in law. Umewahi kuona sister in law? Kuna mwingine akisema anakuja kukutembelea, mke wako anaingia kwenye maombi. Anaingia kwenye maombi, anasema baba, nafunga mdomo wake, nafunga siku, nafunga akifika hapa, nakamata, nakamata usumbufu na ustupa kuzimu. Duniani niliwaambia ukifaulu kuishi na makundi matatu haya, wewe ni genius. Mother in law ukamuweza, mkapendana, umewini. Sister in law mkamuweza kabisa. Alafu yuko mama mmoja yule dada yake na baba yako, si tunamuita shangazi, auntie. Ukifaulu naye, haya makundi matatu haya, we sister in law akija nyumbani unakuta anakuwa supervisor. Anakuwa supervisor. Anakagua mpaka kwenye freezer. Anasema chakula kama kimepungua huku. Alafu leo tunakunywa chai nani? Anasema chai ya majani tu ya rangi, sio ya maziwa. Wakati yeye kwake hata sukari hana. Yaani kwake maisha magumu, ndoa yake inamsumbua, yaani hata amekuja huko ili apumue, lakini ana control ndoa yenu. Kuna watu hapa mna kaka zenu. Wa mama, kuna watu mna kaka zenu. Punga mikono uliye na kaka. Brothers, ameoa, ana mke. Kwa hiyo wewe ni sister in law wa mtu. Anatesekaje na wewe? Unajua wewe huwezi kujijua. Unajiona una haki. Kwa hiyo mama, ukiolewa na mtoto wa mama utateseka sana. Atataka kila kitu a control, remote ashike yeye. Utasikia mbona nakuona kama hakuna dalili? Mbona kama hakuna dalili? Hapana mama, mtoto hajakuwa. Hajakuwa wapi? Hey, nahitaji mjukuu mwingine. Anawapangia muda mzae, muda mumalize. Sasa watoto sasa wametosha. We mama tu, hey, wametosha. Akiona, kwa hiyo mlipuuzia maneno yangu, mmeongeza mwingine. Yaani ni shida. Kwa hiyo mlalamikaji alafu awe mtoto wa mama. Dada yangu utapata shida. Utateseka na huyo mwanaume. Au huyo mke wako awe mtoto wa baba. Yaani mke wako awe mtoto wa baba. Yaani baba yake. Si unajua kisaikolojia watoto wanaume wanakuwa close na mama, wanaandaliwa kuwa baba. Wanawake wanakuwa close na baba, wanaandaliwa kuwa wake za watu.
Kwa hiyo sasa baba anamjali binti yake. Kwa hata kiolewa unakuta wakati mwingine anayelia pale nyumbani, baba ndo naenda, ndo naenda, na kabinti kanasema baba kwa heri baba. Kwa wakati wote unakuta baba anampigia mtoto wake, unaendeleaje? Anakusumbua. Kuna kuta na kenyewe kanadeka pale nyumbani. Jana ameninyima hela. Si nene nene nene. Unakuta baba sema ng'ombe zao kama nini zipo, si nene. Sasa ukioa mama ambaye alipendwa sana na baba yake, anakuwa mnungunikaji. Mkipika chai haina maziwa, utasikia tu sisi kwetu tulikuwa hatunywi hii. Sisi kwetu, sisi kwetu. Asipowe sisi kwetu, sisi kwetu. Yaani mwisho unajiuliza, wewe umeanza maisha yako, hata wazazi wako hawakuanza na kila kitu. Na wao walikuwa na maisha magumu, walivumilia mpaka wakaa na maisha mazuri. Sasa wewe kila kitu unalifaa. Kila kitu na compare. Kila kitu tu sisi kwetu. Ndio maana nisema hata kipindi kile wakati wa sikukuu ndipo unapopata mateso. Unakuta mwanamke mzima kabisa anatamani anunuliwe nguo mpya wakati wa sikukuu. Alafu anaishi mjini. Mjini Nairobi unanunua nguo wakati wa sikukuu, ushamba huu unautoa wapi? Wanaonunua nguo za sikukuu ni kule kijijini, sio hapa. Hapa mjini tunavaa wakati wote. Kwani ndugu yangu amenunulia shati jipya hili ni sikukuu? Wakati wote ukipata hela unapiga pamba, unapiga nini? Wakati wa sikukuu hata ukivaa ile ya mwaka jana huna shida. Mjini watu wanafuata, wanawaza nipateje ploti, nijengeje nyumba, nisomesheje watoto, nifungue, ni invest kitu gani hapa Nairobi ili niwe na kitu cha kujiendeleza. Ndio maana baba, ukiona mke wako ananuna hajanunuliwa nguo ya sikukuu, umeoa mwanakijiji ambaye kijiji hakijaisha kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Si nilikwambia kipindi kile ni rahisi kumleta mtu wa kijijini ukamleta mjini, lakini ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Kumleta mtu kutoka kijijini ukamleta hapa, sawa. Toa kijiji sasa, ndio kazi. Ndio nakuta mtu anaishi mjini Nairobi na kijiji. Unasema sasa mchungaji, najuaje mimi na kijiji? Utajiona tu. Wana kijiji ni watu wanao keep time, wanaokoa muda. Wana kijiji. Ndio maana hata akinunua yale mnaita manini yale maandazi yale manini, sambusa si nini, mamri, ukinunua kijijini hawakai. Kijijini ananunua, anakula hapa, anakula anaenda shamba. Wanaokoa muda. Sasa unamkuta mtu yuko mjini hapa, amenunua manani, ameweka hapa, anakatua barabarani humo kabisa. Yaani anakula barabarani kabisa. Mnamwambia zale wasema nzuri. Kata, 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 kata. Unajua tu huyu sio kosa lake, ni mwanakijiji anayekaa mjini. Mjini hawali vitu barabarani. Mjini ukiwa na njaa unaingia kwa hoteli, unaingia kwa mama ntilie, unaingia sijui wapi, unakula, unafuta mdomo, unaleta tumbo barabarani. Sasa wewe umeshika sambusa barabarani, muhindi wa kuchoma, avocado unauchana kabisa. Kosa sio la kwako, ni mwanakijiji anayekaa wapi? Mjini. Na hawa ndio tunaowaona hata kwenye chombo cha sadaka. Mwanakijiji. Kijijini tumezoea 50, 50 ndio natoa 20 nini kijijini. Kijijini ukikuta 200 ya mchungaji. Ukikuta ya 1000 ametembelea bishop kijijini. Lakini wana kijiji wote 50 50 50 50 50. Sasa kuna watu walipotoka vijijini wakapanda magari na 50 50, amekuja nayo mpaka hapa. Anasali na 50 50, kila mkisema sadaka 50, michango 50, sijui nini 50. Muulize jirani yako, unaonaje tukuite 50 wewe?
Akipata 500 anaenda kutafuta change. Maana ile ya mjini yeye na kijiji. Ask your neighbor. Mwambie neighbor, chombo cha sadaka kinakujua wewe wa mjini au wa kijijini. Amen. Sisi kule kwetu kuna mtu mmoja alinunua mua katikati ya mji, mjini kabisa, kanunua mua sugar cane. Anakula katikati ya wenzake wamekaa. Wenzie we. Anasema kila mtu kwa raha zake. Ai. Mwana kijiji. Haleluya. Kwa hiyo walalamikaji ni watu hatari. Unalalamika nguo baada ya kulalamika watoto wasome. Ndio maana kuna wamama ambao ana nguo nyingi kuliko chakula nyumbani. Ukimpa hela ya matumizi atakuletea tu nani kidogo, lakini kanunua mawigi, viatu, mpaka vingine hawezi hata kutembelea, lakini watoto wanakufa njaa, yani hawezi kujali familia, anajali tu nguo zake, nguo nini yake. Hivi nafikiri sasa tukiwa na viatu vyako vingi, magauni mengi, hawa watoto watachemsha hayo magauni yawe supu. Hatukatai kwamba usivae, lakini lazima ujali pia vitu vya maana. Kiasi kiwepo, waza kununua ploti. Waza watoto wako wasome. Waza kuinvest, mfungue biashara, mwe mnaingiza hela kidogo kidogo. Hasa wako wamama wengine hatukimpa mtaji. Mnajua mtaji? Capital, kwamba aendeleze. Anarudi jioni, mawigi, viatu, nini? Anasema we, si zile umenipa. We, nilikupa uendeleze. Yaani itakapokuwa sasa ndo uanze kununua hivyo. Kuna mama analalamika, mume wangu nimemwomba capital hajanipa. Aliwahi kukupa zilishia nywele, kope, nini. Usitake kufanana na akina Pastor Rusi. Kwamba Pastor Rusi anavaa magauni ya gharama, anavaa viatu vya gharama, asitutishie na mimi naweza. Wewe unashindana na pastor? Pastor na watoto wote nyinyi ni watoto wake. Amen. Endeleza kwanza mtaji wako, capital yako ipanuke. Wengine watapovaa viatu virefu sema sawa, nitavikuta mbele ya safari. Wengine wanapovaa magauni ya laki moja useme sawa, siku moja nitavaa, ngoja kwanza iendelee kidogo. Unaendeleza kaduka kako, unaendeleza kamtaji kako, kabiashara kako, katakapokuwa na wewe umekuwa na hela, ndio unasema mlikuwa mnanitishia, ngoja niwalipizie. Tena wewe ndio utawatesa kwa sababu utakutana na fashion mpya. Mnanielewa nyie wa mama wenye tamaa? Huku neno tamaa ni tusi. Eh? Sio neno baya. Tabia ya mtu. Yaani hataki vitu vimpite. Ndio maana wakati mwingine unavaa nguo za wanene wakati we mwembamba. Unavaa nguo za wembamba wakati we ni mnene. Kwa hiyo unakuwa kichekesho barabarani. Sio kila wanaokuangalia wametamani ulivyovaa, wengine wanakushangaa. Sasa hii katuni inatembea. Kwa fashion zingine ziache zipite, zingine zikikukuta sawa. Lakini jali maisha yako, future yako. Utarenti house mpaka lini? Na wewe uwepo muda wa kumiliki nyumba yako. Lakini huwezi kufikia kumiliki kununua plot. Kwa sababu ya unajinyima, unajibana. Usiseme jirani, nimeona hapo anakaanga sausage, anakaanga mayai, asitutishie na mimi naweza. We, sukumana kwanza na sukuma. Huku mwanzoni huku, sukumana na sukuma kwanza. Maisha yakikaa vizuri au kuku watakuja wenyewe. Hizo kuku utachagua broiler, sijui za kienyeji, sijui za nini. Wakati mambo yamekaa sawa. Unakuwa na tamaa wakati bado mambo hayajakaa sawa. Amen. Naongea mambo ya familia. Kwa hiyo walalamikaji, unajua utajueje huyu mwanafamilia ni mlalamikaji? Kwa sababu mlalamikaji wakati wote anajiona yeye yuko sahihi. Anajiona yeye hakosei.
Yeye yuko sahihi wakati wote. Mlalamikaji wakati wote anabeza. Anabeza, kubeza huku mnasemaje? Ignore. Yani ana ignore mambo wanayofanya wengine. Yani wewe ukifanya vitu vya sasa, ukifanya ila akifanya yeye. Mlalamikaji ni mtu ambaye, mlalamikaji ni mtu ambaye hana present. Yani wakati wote yeye anawaza past. Umewahi kutana na watu ambao wakati wote anawaza mapungufu yenu ya zamani? Hawezi kufuta. Na hii ndio inayowatesa pia hata watu wengi waliookoka. Watu wengi waliookoka wana lose confidence ya kuabudu kwa sababu ya mambo waliofanya zamani. Na shetani akijua wewe ni mtu unayeteswa na past tense, wakati wote anakukumbusha mambo yaliyopita. Lakini unapaswa kujua kwamba Mungu akikusamehe amefanyaje? Amekusamehe. Ndio maana kuna watu wanaokoka kila siku. Kwa sababu shetani anamwambia wewe hujasamehewa wewe. Wewe uliwahi kufanya hivi, uliwahi. Mhubiri anasema kuna wengine waliwahi kutoa mimba, mnasemaje? Kuvaa hivyo abortion, waliwahi. Unasema kweli mimi niliwahi. Njoo mbele, anakuja mbele. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe. Amen. Anaenda. Anakuja mhubiri mwingine. Kuna watu wengine mnashindwa kubarikiwa kwa sababu ya abortion uliwahi kufanya. Uko hapa. Kweli, kweli. Njoo mbele. Anakuja tena. Sema asante Yesu, asante Yesu. Unanipenda, unanipenda. Nisamehe, unisamehe. Haya, nenda. Anakuja mwingine, mnafanya biashara hamfanikiwi kwa sababu damu yako uliyotoa abortion bado inalia ardhini, ardhi inalia kwa sababu ya ile. Kweli, njoo, njoo. Kwa hiyo unakuta hiyo ana